Kwa sasa nataka nizungumze na mwenyekiti wa kijiji ambaye anaweza kutupa machache kuhusiana na zoezi hili ambalo linaendelea nyuma yangu kwa ajili ya kufukua kaburi, pengine wajue kilichomo ndani yake na pengine na aliyozikwa ni nani na huyu alionekana ni nani hasa. Mwenyekiti wa kijiji tuko naye kwenye Ayo TV.
Naitwa Vumilia Paulo Mpamabiva, mwenyekiti wa kijiji cha Kandaga. Kutokana na tukio lililotokea tarehe 28 Disemba 2022 la kuonekana mtu aliyekuwa amekufa na hatimaye kuonekana katika kijiji cha Kaseke ya chini Ziwani, leo polisi wamepata kibali cha kuja kufukua kaburi, na leo kaburi limefukuliwa. Ameonekana mtu ndani yake, lakini wamechukua sampuli kwa ajili ya kwenda kupeleka kwa mkemia mkuu wa serikali. Kwa hiyo niombe wananchi wote watulie hadi hapo tutakapopata majibu kutoka kwa mkemia mkuu wa serikali. Walijua ni yule yule, ukiangalia na nguo alizo ziko nazo, ziliziko na nguo nyeusi, lakini na baada ya kuonekana kule ziwani ameonekana na nguo nyeusi. Kwa hiyo walimtambua kwa alama aliyokuwa nayo kichwani tangu udogo wake, lakini pia kwa sababu kichwa hakikuharibiwa, walimtambua kwa sura yake vizuri kabisa kwamba ni yeye aliyezikwa. Mimi niombe tu tusubiri matokeo kutoka kwa mkemia mkuu wa serikali. Haya mambo yanaweza kuwepo ama yasiwepo, lakini ninaamini tu hatima yake mwishowe tutapata ukweli halisi kwamba watakapokuwa wameleta kutoka kwa mkemia mkuu kwamba wamechukua vinasaba, waangalie kwamba yeye aliye hai na vinasaba ambavyo vitakuwa vimekutwa kwenye huu mwili, je, vinalingana? Na baada ya hapo kanisa la Ufufuo na Uzima la mchungaji Gwajima walikuja wakamchukua na hatimaye mpaka sasa yuko kwenye maombi huko Kigoma mjini kwa kanisa la mchungaji Gwajima. Kwa hiyo anaendelea vizuri huko. Siwezi kuwa na uhakika kabisa kwamba alizikwa mtu sio yeye, kwa sababu kama kichwa chake kingekuwa kimeharibiwa na gari, lakini kichwa chake kilikuwa kiko vizuri na sura ilikuwa inaonekana. Kwa hiyo wazazi na ndugu na jamaa walitambua kabisa kwamba ni yeye huyo.
Kwa majina naitwa Lawi James. Tendo lililofanyika, tumefukua, tumekuta mwili upo, lakini mimi nakiri kwamba yule tuliyemzika ndiye huyo. Kwa hiyo tunashangaa kwa nini mwili tumeukuta na wakati mtu ameonekana. Kwa hiyo sisi wenyewe hatuna majibu sahihi.
Pengine mlikuwa mmesema mnahusisha na mambo ya kishirikina. Hili unaweza kuzungumziaje kuhusiana na situation nzima mlionayo?
Sisi hicho kitu hatuwezi kujua kwamba ni nini, sisi wenyewe tunashangaa, hatuna majibu sahihi. Labda tusubiri tu serikali itakapoenda kufanya uchunguzi tutapata majibu sahihi, lakini sisi kama familia tunakiri kwamba tuliyemzika ndiye huyo.
Mimi kwa jina naitwa Jenta Venus, ni mkazi wa Kandaga. Huyu ni shemeji yangu, mdogo wake na mume wangu. Kwa kweli hapo hata sisi kama wanakijiji au sisi kama serikali tumeshikwa na butwa kama familia. Kufukua kaburi tukakuta binadamu yumo. Hapo sina la kuongea kwa kweli, ila tu niko na shangaa, pia hata wengine wako na shangaa. Hapana, kwa kumuona kwa macho tulimuona ni yeye. Sasa hatujua mabadiliko yamebadilikaje, lakini kwa macho tulimuona kabisa ndiye ni yeye.
Na huyu ambaye amerudi?
Hapana, huyu hawezi kufahamika kwa sababu ni mtu ambaye amechukua miezi 8. Kwa hiyo kweli ni binadamu, ana kichwa na nywele na mikono na miguu, lakini hatuwezi kufahamu zaidi. Sisi kwa sababu huyu yule tuliyemuona ni yeye, na huyu wakati tunamzika alikuwa ni yeye, lakini kwa sasa hatuwezi kumfahamu kama ni yeye au siye. Yaani hapo serikali tu labda watusaidie kupima, labda waangalie baadaye, wao watajua watakachokifanya wao, maana sisi hatuna uamuzi kama familia, ila uamuzi ni serikali ndio watakapokuwa wamepima ndio watakaotoa uamuzi.
Kwa majina naitwa Festo, mimi ni mzao hapa kijijini. Ili tumeshangazwa sana ndugu mwandishi wa habari kuona yule mtu aliyekuja ni yeye na mtu ambaye tumemfufua ni yeye. Ni kitu ambacho tumeshangaa sana. Ni kitu ambacho kwa sisi wanadamu ni jambo ambalo mtu kimwadisia hawezi kukuelewa, atakushangaa.
Moja kwa moja hapo serikali kwa sababu wamechukua hatua ya kuja kuchukua sample ya mtu ambaye tulikuwa tumemzika, basi tunaomba tufanyie haraka ili tufahamu zaidi kwamba ikoje na itakuwaje na mwisho tutafanyeje ili kuelewa.
Kwa majina naitwa Gershon Edward Rumanagaza. Mimi ndo katibu wa kitongoji hiki cha Hudumani. Mimi kama mwananchi na kama kiongozi, yani kwanza nashindwa nilizungumzeje kwa sababu nimeona kwangu ni kitu kigeni sana katika jamii kutukia hivi. Kwa yani kulizungumzia kiundani zaidi mpaka mtu anashindwa azungumzie kutokana na butwaa iliyo ikumba kitongoji husika na kijiji na vijiji jirani na Tanzania kwa ujumla. Mimi ningeomba serikali ili watu kutoka dukuduku zao zitoke, ningeomba serikali vipimo ambavyo vimechukuliwa itoe majibu kwa wakati ili wananchi wawe na wapate kujiridhisha zaidi na zaidi kwamba huyu alikuwa ni yeye au sio yeye. Imani za kishirikina, tukienda kwenye imani za kishirikina naona kwamba siwezi nikaziamini 100% kwa sababu kitu chenye tumekiona kimo. Kama ingekuwa ni shughuli ya kishirikina nadhani tusingekikuta kitu kwenye kaburi.
Kwa majina naitwa Jile Sidi, kwa jina maarufu Jile Maji, ni mkazi wa kijiji cha Kandaga. Huu msiba mimi mwenyewe nilishiriki katika mazishi, nilishiriki na tukazika, lakini baadaye ndio hivyo tukaambiwa amerudi. Kwa mimi sina cha kusema zaidi, lakini mimi siamini kama huyu tuliozika labda anaweza kuwa ni yeye, maana ile ajali ilipotokea kikweli walikuta vitu vyote vimesambuka, yaani mtu ameshasambuliwa. Kwa mimi nahisi huyu tuliozika alikuwa sio yeye, kwa mimi ninavyoona. Labda tuombe serikali iwaishe majibu ya hivyo vipimo nani walivyochukua hivyo viungo ili kutolea dukuduku, maana ishaingia maana imani za kishirikina mara nini, lakini mimi siamini. Ingekuwa imani za kishirikina zimo tusingemkuta yumo, angekuwa hayumo.
Kwa majina naitwa Richard Ramek Mnyota, ni mkazi wa kijiji cha Kandaga. Kweli hapa kwa kweli limekuwa ni jipya, ni jambo geni na kila mmoja limemshangaza, na ndio maana unaona watu wamekuja kwa wingi sana kushuhudia kitu kama hichi. Yaani ni kitu ambacho mtu asingetegemea, tulikuwa tunakisikia vijiji jirani, ila leo tumelishuhudia kwa mara ya kwanza.